Tunasema kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa figo hasa sugu, the chronic kidney disease, huyu mtu ile hali yake ya figo zake kufanya kazi itazidi kuwa mbaya kadri muda unavyozidi kuenda, kwa sababu yeye hajijui na ana changamoto ya figo. Kwa hiyo kadri muda unavyozidi kwenda inakuwa mbaya. Kuna wazee wanapata issue za changamoto ya akili, uwezo wa kufikiri unashuka, lakini pia uwezo wa kutunza kumbukumbu pia unashuka, lakini pia na yeye mwenyewe personality yake unakuta hajijali tena, mtu anakuwa tu yupo yupo, unashuka. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa, mtu anaweza akapata usipojigundua mapema, hizi coronary artery disease. Mfano ile mishipa ya damu, hizi artery zinaweza zikawa zimepunguzwa au zikawa ziko blocked, zikafungwa kwenye moyo wako, kwa damu ikawa haifiki au inafika kwa uchache, mwisho siku inakuriski na machangamoto kama hayo. Lakini pia inaweza ikakupa shambulio la moyo, ama naita shambulio hiyo heart attack, shambulio la moyo ama mshtuko wa moyo, kwa sababu ni hii tunasema ni ile hali ambayo ghafla tu moyo wako haupati damu inayotosha. Yaani ni situation ya haraka, yani ghafla tu mkeng imekata. Inawezekana ni kwa sababu ya blockage huko sehemu imetokea, damu haifiki. Kwa hiyo unajikuta umepata changamoto kama hivyo. Lakini pia inaweza ikakupelekea ukapata kufeli kwa moyo, heart failure. Kivipi? Kwa sababu hii heart failure tunasema ni tatizo kwanza la muda mrefu ambao linaathiri moja kwa moja uwezo wa moyo kupampu damu kupeleka sehemu mbalimbali ya mwili. Tunajua moyo ndio kiungo muhimu kwenye mwili wa binadamu ambacho kina supply damu sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa na changamoto ya moyo, ukiwa umefeli, manake hauwezi kupampu tena damu kwa spidi ile. Kwa mfano kila baada ya dakika moja itakiwa damu imefika kwenye miguu, imefika wapi, imefika wapi. Manake itachukua dakika 3 au 5 kufikisha huko kote. Sasa unategemea nini?
Sababu inapita kwa shida sana.
Maanake sasa oxygen pia inakuwa imepungua mwilini, huwezi kupata oxygen ya kutosha, unaanza kupata shida za kupumua kwa sababu haifiki kwa wakati. Damu inavyopampiwa na moyo, kwenye damu ndani yake kuna zile red blood cell ambazo zinabeba oxygen, zinabeba chakula na nini kupeleka sehemu mbalimbali. Yeye ndio nasema peleka kwenye mikono, peleka wapi, peleka wapi, peleka kichwani, wewe mtu aweze kufikiria vizuri. Sasa moyo umefeli, damu haisupply ile damu kwa wakati. Kwa hiyo vitu vitachelewa kufika, mwisho wa siku unaanza kupata changamoto tofauti tofauti. Lakini pia kuna kitu kinaitwa hypertensive retinopathy, tumesema ile pressure ya macho kama yule mtoto ambayo inaweza ikaharibu macho yako na ikaharibu uoni wako moja kwa moja.
Ndio.
Lakini pia kuna kitu tunaita peripheral artery disease ambayo tunasema mishipa ile ya damu ambayo inatakiwa ambaye sehemu zote za mwili unakuta imepungua au imekuwa blocked. Sasa kwenye sehemu za miguu na mikono ndio unaanza sasa kuona weakness ya mikono yako na miguu yako
Hii inaweza ikahusianisha na ganzi.
kama ganzi fulani inakuja, lakini ganzi yenyewe tunaita peripheral neuropathy, inakuwa ni ganzi kama ganzi.
Aha.
Hii unahisi uchovu, damu inafika, ganzi uhisi, lakini unaona yani unaona mikono iko dhaifu, kuna namna tu unajihisi tofauti, umeona?
Unakuta pengine kama mzigo kadogo unashindwa kukanyanyua mikono inakuwa Naam.
Lakini pia kwa kina baba ambao kwenye ndoa wanapitia changamoto tunaita erectile dysfunction, wanashindwa kuhimili mikiki mikiki ya ndoa, tutumie statement hiyo, kwa sababu ya masuala ya pressure. Mtu
Umeniwahi swali langu niliandika hapa kwamba yana mchango gani katika tendo la ndoa
yanaathiri moja kwa moja, kwa sababu ili uweze kuhimili mikiki hiyo ya ndoa ni lazima supplying ya damu ama flow ya damu kwenye mwili iwe vizuri, sawa?
kiasi kikubwa sana. Ndio.
Ehe, ili si nisemeje sasa hapa, lakini ili sasa yani wewe
Eleza tu wakubwa wanakusikiliza, watoto wako shule.
yani ili wewe mwanaume uweze kusimamisha ule uume ni lazima damu ifike kwenye uume.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiwa na changamoto za pressure afu hujijui, maana yake tumeona hivi vitu usipojitibia, let's say tuseme umeanza kupata changamoto za heart failure, damu haifiki kwa moyo haupushi damu kwa wakati au unapushi kwa uchache sana. Kwa hiyo maana yake utachelewa kupata damu, itachelewa kufika kwenye uume pia. Kwa baada ya pengine kutumia dakika 10 kurudi kwenye tendo la ndoa, unaweza kutumia nusu saa au saa au masaa.
Ndio uje ufuate.
Ehe, hapo tayari unaweza kusema sina nguvu za kiume. Lakini pia what if uzito umepitiliza, una mafuta mengi mwilini. Umeona? Kwa hiyo mafuta yamebana zile artery za kwenye uume ambazo damu inatakiwa ipite pale kwa haraka. Kwa hiyo haipiti kwa wakati, inapita taratibu.
Sasa haipiti kwa wakati.
Kwa Kwa hiyo unashangaa baada ya kurudi baada ya dakika 5 10, unarudi baada ya dakika 30 lisaa.
Ndio maana huwa nawaambia vijana kama unaamua kuongeza mke, ongeza wakati una nguvu zako. Sasa mzee wa miaka 70 unaongeza mke umfanye nini sasa?
Wakuja kula hela za pension.
Eh bana, tumieni wakati vizuri. Naam, ehe.
Umeona? Kwa hiyo unakuta ndio maana saizi kuna changamoto sana ya tunaambiwa matatizo ya nguvu za kiume.
Naam. Ndio.
Lakini kila mtu mimi naamini ana nguvu za kiume.
Zipo.
Zipo. Ila sasa hivi system yetu ya kula ama lifestyle yetu ya kula au sisi wenyewe tunavyoishi vijana ndio imeharibu hiyo issue za nguvu za kiume.
Ndio.
Tunakula vijana wanakula sana machipsi. Machipsi yenyewe machipsi mayai yenyewe ya kutengeneza, sio mayai asili. Umeona? Kuku wenyewe unakuta wadawa. Yaani mambo ni mengi ni mengi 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 mengi.
Kuku anakuwa kwa wiki 3 tayari kuku.
Kwa wiki tatu mafuta nao wanakuwaga na mafuta mengi. Unakula ufanye mazoezi, ufanye nini? Unategemea nini baada ya miaka 10 15 mbele? Ni lazima kwenye ndoa uje unaniliu umsumbue binti wa watu.
Utakuja kulalamikia vijana. Alafu sasa afadhali bora umuoe mzee mwenzio. Sababu ukioa kijana tena mwenzako damu inakimbia, wewe tena lawama hizo unatafuta lawama kwa watu.
Wewe tena. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa hiyo tunaona moja ya complication kubwa ya mtu asipojitibia pressure au mwenye changamoto ya pressure ambayo pia hajui mpaka muda huo, inaweza ikamriski na changamoto hii. Lakini changamoto kubwa ya mwisho inaweza ikamsababishia stroke kwa mshtuko ambayo inaweza asilimia kubwa tunaita ischemic stroke ya kwenye damu. Tunasema hii ni kitendo cha ghafla tu damu haifiki kwenye ubongo, yani ghafla imekata au inafika kwa uchache sana, mwisho wa siku mtu atapata stroke chini. Ndio tulikuwa naye sasa hivi tu hapa, ila ametoka, tumesikia amedondoka mjini. Alikuwa analalamika tu kichwa kichwa, ghafla mjini tumesikia kapata taarifa kadondoka bwana.
Wanaita vifo vya ghafla.
Hakuna kifo cha ghafla.
Mm.
Isipokuwa sisi hatuna tabia ya kufanya check up ya mara kwa mara. Kifo cha ghafla labda ni ajali.
Mm.
Lakini kwenye imani yetu pia hamna kifo cha ghafla. Hata ajali ni kadari, Mungu alishapanga itokee pengine. Imetokea. Na lakini magonjwa hakuna unani changamoto hizo za ghafla. Ila ni changamoto ya muda mrefu, ila wewe sasa kwa sababu umekosa muda wa kwenda kufanya check up ulishindwa kuibaini.
Mm.
Mwisho siku imekuja kutokea dakika hizo za jioni. Sasa
Nirudi kwenye swali moja. Nilikuwa nataka kujua bana, maana hivi vipengele hivi ambavyo vinahusisha miili yetu lazima tuvijue. Changamoto inaonekana katika swala la kurudia kufanya tendo na natafuta neno zuri hapo ambalo litaeleweka haraka haraka, lakini almuhimu na kuchelewa, nitaka niseme hivi, kuchelewa kufikia kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro na changamoto ya kurudia baada ya tendo la mwanzo, ipi hasa? Zote zinaweza zikawa zinasababishwa na jambo hilo moja au kuna tofauti? Maanake kuna mwingine anakuwa kama kuku amepanda akamaliza, mwingine anachelewa sana.
Unajua
Mm.
hilo swala linahusisha vitu vingi. Moja, inawezekana ni ugonjwa.
Ndio.
Lakini mbili, magonjwa mfano kama haya, pressure, sukari, sijui nini.
Mm.
Lakini mbili, inawezekana ni issue ya kisaikolojia.
Mm.
Sawa. Wewe mwenye kayoka huko unashiriki jambo hilo na mkeo wa halali, lakini akili iko pale, akili inawaza biashara imefeli.
Mm. Mm. Mm.
Unategemea nini? Akili inawaza mama amelazwa hospitali.
Mm.
Akili inawaza kesho natakiwa nilipe kodi au muda wa kodi umepitiliza.
Lile shamba sijui wapi huko
Lile shamba si wapi. Umeona? Kwa hiyo unaweza watu wakalalamika sana saa hizi wanaume sio changamoto nini, lakini maisha yamepanda sana.
Mm.
Kwa hiyo watu wanaumiza vichwa sana namna gani tuweze kuishi.
Mm.
Sawa? Ndio maana wengine wanasema hivi yule mwanamke amekosa nini kwa yule mumewe mpaka anaenda kutoka na yule bodaboda.
Mm.
Lakini ukuta mumewe ana kampuni, mfanyabiashara mkubwa, yuko busy muda mwingi. Anawaza lori langu saa hizi nimesikia liko Mbeya, mama yangu pale siku na ajali imetokea. Alafu mko naye pale. Na yeye lori lake lilikuwa lina safari ya kwenda huko. Kwa anaanza kufikiria labda la kwangu lina mzigo, kichwa kinauma, unategemea ata perform hivyo ambavyo unataka, kitu ambacho hakipo.
Kichwa kinauma baba.
Lakini huyo bodaboda akishapata hesabu kalala, yeye bado ana stress kubwa.
Mm.
Huyu kijana mtaani ambao unamuokota hana stress kubwa. Umeona, atakuwa tuna stress zake ndogo ndogo. Kwa atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo ambavyo unataka kufanyia. Lakini huyu mwingine Inatakiwa umvumilie. Ndio maana pia kunatakiwa kuishi kwa shida na raha.
Mm.
Shida zenyewe ndio hizo sasa. Kuna muda mtu anapitia stress. Kwa hiyo kabla hujamhukumu muulize unafikiria nini?
Wanandoa huwa hawakai, asilimia kubwa nimefanya utafiti, hawakai wakupanga maisha yao kwamba vipi.
Kukuulizana.
Na hata kwenye chakula kwa mfano cha kawaida, mtu amepika wali sijui nani, huwa mwanamke anamuuliza mumewe, mke anamuuliza mumewe, vipi umetosheka na chakula?
Mm. Mm.
Lakini chakula kile sijui kama watu huwa wanaulizana kama ametosheka.
Mm. Maisha sasa hivi.
Hawapigi story.
Maisha sasa hizi mwanaume amerudi amechelewa, anakuta mke kashalala, anamwambia tu chakula kiko pale dining pale nimekuwekea.
Na hata huko ndani mwingine akisha mkewe kalala anamwambia pinduka tuanze. Sasa mwanaume tuendelee dokta.
Kwa hiyo nimesema kwa moja inawezekana ni issue ya magonjwa, lakini mbili inahusisha saikolojia, akili.
Mm.
Akili ikiwa iko pale huwezi kuperform hivyo kwa 100% inavyotakikana.
Sasa shida inakuja wapi? Inasimama kote akili kote kuwili, huku kuwahi na kuchelewa. Au mara nyingi kwenye kwa mwanaume tunazungumzia.
Kuchelewa kwa mwanamke ama mwanaume kuchelewa, yeye anatamani awahi lakini anachelewa.
Anatamani awahi lakini anachelewa. Na mwingine anatamani kuchelewa lakini anawahi.
Unakuta mtu huyu hapo, ni mimi ndo nasema hivi moja kwa moja bado ni issue ya psychology.
Mm.
Lakini pia sasa tukija issue ya kibiological ya mwili wake, kama alikuwa na tendency ya kwa mfano kuwahi, asilimia kubwa kuwahi inasababishwa na watu ambao moja wanafanya sana ile michezo ya kujichua misuli ya uume, lakini pia wengine wanaotazama picha za uchi.
Ndio. Mm. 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 Kupiga punyeto.
Sawa?
Mm.
Kisaikolojia ukijizoesha akili yako kutazama sana picha zile, hata ukija kumuona mkeo huyo hapa ni utaperform tu kwa dakika chache, kwa sababu akili yako ishazoea kuona.
Ili muachane tu.
Lakini kwa mtu ambaye hajishughulishi na hivyo vitu, hatazami, kila siku anapomuona mkewe anamuona bado mpya, kwa bado anakuwa na amnaye. Tofauti na wewe ambaye muda wote uko na simu yako, laptop yako, unaangalia vitu vya hovyo, lazima vitakuathiri kisaikolojia.
Mm.
Kwa hiyo utaperform tu kwa dakika chache, umeshalizika wewe, basi umemwacha mwenzako akiwa bado.
Ndio hao ambao wasiokuwa wavumilivu wanarukaruka.
Yes. Tukija kwenye huyu ambaye anachelewa sasa, yawezekana huyu mtu kule ajishughulishi na hivi vitu, sawa, na ana nguvu anazo, lakini anaposhiriki changamoto unakuta ana stress pia, lakini nguvu zipo, hautegemea hata wahi.
Mm. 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 Ndio. Ndio huyu ambaye anawaza sijui nini.
Yani akili iko kule lakini yuko pale pia, atachelewa. Nguvu huyu kumbuka anazo, ajishughulishi nao matatizo mengine.
Niliwahi kusikia kesi moja dokta, kuna mtu mmoja ili afike kileleni basi amfikirie mtu mwingine. Hii inakuwa inatokana na nini? Yaani yuko na mkewe, ni mwanandoa yeye. Nisingependa kumwelezea kuwajihi wala ni nani, lakini ili afikie kileleni anamkumbuka mwanamke mwingine ambaye si mkewe. Hii inaweza ikatokana.
Tafsiri ya hapo ni kwamba sio kumkumbuka mtu mwingine. Tafsiri hapo ni kwamba hamisha mawazo pale kupeleka kwingine. Sasa hamisha hapo kupeleka kwingine ukiwa nazo hizo nguvu.
Mhm.
Ukiwa huna ni utawahi pia.
Aha.
Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo naweza nikaielezea.
Haya. Naam.
Sasa tuone namna gani wewe mtu anaweza kuepukana na hizi changamoto za shinikizo la damu au pressure.
Mm. Mm.
Tunasema njia ya kwanza tujifunze kutunza uzito wetu, ukae katika uzito ambao wenye afya. Kama nilivyosema BMI ni muhimu kila mtu sasa hivi sasa aweze kupima BMI yake, ajue body balance yake ni ipi.
Mm.
Sawa? Lakini pia kula vyakula ambavyo vyenye lishe, mfano tunasema vyakula mfano kama matunda, mboga mboga, sawa? Vyakula hivi hizi ni za grain grain, nafaka nafaka hizi, karanga, maharagwe, kunde, hizi zinasaidia sana kwa kiasi kubwa. Lakini sana pendelea kutumia vyakula ambavyo vina mafuta kidogo, low fat. Sawa? Mafuta kidogo. Tusiendekeze kula nyama choma. Kuta nyama imenona pale, au nyama ya kukaanga linatoka kwenye karai na mafuta ya kutosha. Unaipiga pale.
Naweza kuthubutu kusema ibilisi wa msosi kakaa hapo, maanake mnavutia shehe.
Sasa unatakiwa ndo hivyo vyenye mafuta.
Ukiangalia mbuzi ame nini.
Kwa hiyo tunatakiwa tule vyombo vina low fat. Sawa? Lakini pia kupunguza vyakula ambavyo vina kupunguza ambavyo vyakula ambavyo vina sodium. Tule kwa uchache au tupunguze kabisa kabisa. Lakini pia na mafuta mengi. Lakini pia tumesema ku cut down hiyo issue za sodium, ambapo mfano tumesema kwa siku moja, sawa, unatakiwa usizidishe zaidi ya miligramu 1500 za sodium. Miligramu.
Miligram.
So gramu, mili, maana yake ni ndogo zaidi ya gramu.
Miligram. Ya gram na
Maana ni 1500 kwa siku hii moja.
moja. Unakatishaje sasa? Unajuaje na unapimaje?
Ehe, kijiko kile kipo.
Aha.
Kama mfano labda ukijaza kile kijiko, mfano ukijaza kijiko labda ni miligramu 1000.
Ndio. Mm.
Maana yake mfano ni sio kwamba ndo miligramu 1000.
Mm.
Kijiko labda kikijaa kile ni miligramu 1000 cha chumvi.
Mm.
Kwa kile ukiweka labda unaweka na nusu tena ndio inakuwa bukujero.
Mm.
Lakini kikawaida ushazoea kuweka vitatu.
Mm.
Umeona eh? Maana kwa siku ulikuwa unapiga labda 3000, 3500.
Ndio.
Lakini sasa unatakiwa upunguze mpaka 1500. Tunasema ni ngumu, lakini unatakiwa kwa siku basi ujitahidi kuanza kupunguza kidogo kidogo. Mfano unaweza kuwa unajaribu kuweka buku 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 buku, ukizidisha sana ndo bukujero hizo miligramu.
Mm.
Sawa. Lakini pia kula vyakula vyenye potassium kwa wingi, ambapo hapa sasa natakiwa tupate vyakula vyenye potassium kwa siku, anatakiwa mtu aweze kupata walau kuanzia 3500 mg mpaka 5000 mg.
Potassium ni vyakula vya aina gani?
Mfano mandizi, bananas, lakini pia maparachichi, sawa, lakini pia na viazi.
Mm.
Sasa hapa kwenye viazi na parachichi na ndizi, viazi vyote mviringo na vitamu.
Viazi gani ndugu wangu? Okay. Vitamu.
Watu wanashauri ama wataalamu tunashauri kama inawezekana kula na maganda.
Kwenye nini sasa hapo?
Mfano viazi vitamu vile unaweza kula na maganda yake.
Aha, ndio.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kula na nini na maganda. Ndizi usitoe zile fiber, zile kamba kamba usizitoe.
Ala,
Kama ndizi ya kuiva usizitoe.
zina maana yake pia.
Zile kamba kamba ziko vizuri, zina maana yake.
Unajua mimi pamenifurahisha hapo, maana yake mimi napenda sana ndizi. Yaani nisipokula ndizi naona kama nimekuwa mteja sasa hivi.
Kwa hiyo unatakiwa ule kwa mara kwa mara. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo vina ama vyakula ambavyo vina potassium kwa kiasi kikubwa.
Ina potassium.
Kwa hiyo unatakiwa ule kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Lakini pia kupata muda wa mazoezi, kufanya mazoezi ya kutosha.
Mm.
Mfano nimesema hakikisha walau kwa wiki unapata dakika 150 za hizo ni kwa wiki nzima. Kwa hiyo utaigawanya hapo. Umeona? Dakika 150.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye ni mvutaji basi anatakiwa aache kuvuta sigara kabisa.
Yeah.
Sawa, kwa sababu ina faida kwake kiafya. Lakini pia kuacha ama kuepukana kabisa na matumizi ya vilevi vyovyote. Sawa? Kuacha au kupunguza au kuepukana navyo vilevi vyovyote.
Mm. Naam.
Kwa kufanya haya, ndugu msikilizaji, japo yako mengi ya kufanya, lakini kwa uchache wake mimi nimeweka hayo, yatakusaidia wewe sasa kuweza kuepukana na changamoto hizi za matatizo ya pressure na kuweka ukawa salama salimini. Na.